Allah anajua vizuri sana kama hujui Kiarabu. Usingoje kumdanganya. Wewe omba tu lugha yoyote ili ujue unaomba nini. Fattakullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kwa kiwango mnachoweza. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi zaidi ya uwezo wake. Sawa jamani, ya ngapi hiyo? Naam. Kisha ya tano, qaulu subhana rabbiyal a'la, utakasifu ni wake Mola wetu aliye juu. Ama hii tumesema subhana rabbiyal azim, utakasifu ni wake Mola wetu mtukufu. Hii subhana rabbiyal a'la tunaisema wapi? Kwenye sijda. Na yenyewe alwajibu ni mara moja, maximum mara ngapi? Mara tatu. Hii ndio ya tano. Kisha ya sita ni qaulu rabbi ighfirli, Mola wangu nisamehe. Wajibu ni mara moja, sunna mara ngapi? Mara tano. Sio kama naeleweka? Hilo neno libaki hivyo hivyo. Ukitaka kuongeza dua sasa ndio ongeze na vingine hapo, lakini hilo lisikosi. Rabbi ighfirli, hilo lisikosi. Ukitaka na riski utaongeza warzukuni. Ukitaka na una maradhi upone waafini. Ukitaka kuelekeze pia unasema wahdini, sio problem, lakini ili rabbi ighfirli lisikosi. Ndio maana likaitwa ni min wajibati, ni lazima liwe limo. Vingine vyako haya. Kwa hiyo unaweza kupiga rabbi ighfirli, Kiarabu akipandi, unaita sasa Kiswahili, Mola wangu nipe na mali sasa. Hakuna problem hata moja. Sala yote ni dua. Nijalie ile visa niliomba kule walikubalie. Hakuna problem. Na uzingatie ya kwamba dua unayoiomba ndani ya sala ni bora kuliko dua unayoiomba baada ya sala. Dua unayoiomba ndani ya sala ni bora kuliko dua unayoiomba baada ya kumaliza sala. Kwa hiyo baada ya Rabbi ighfirli, omba dua zako. Hiyo ni ya sita. Na ya saba ambayo ni ya mwisho ni at-tashahudul awwal waljulusu lahu. Ni nyinyi mmezoea kuita tahiyatu ndogo, yaani ule mkao wa tahiyatu ndogo na tahiyatu yake ile ndio ya mwisho, ndio ya saba. Kwenye ile sala ambayo ina rakaa tatu nne, ile tahiyatu ya kwanza ambayo nyinyi mnaitaga ndogo, ile na yenyewe katika wajibati. Na ndio maana ukisahau ukapanda kwenye rakaa ya tatu, hata wakikukumbusha hauwezi kurudi, kwa sababu rakaa ya tatu ile ni nguzo. Hauwezi kuvunja nguzo kwa sababu ya hii wajibu hii ambayo tunaita sunna. Lakini mwisho kule unaleta sijida mbili na unazileta kabla assalam. Hizo ndizo wajibati za sala ambazo tumesema ni ngapi? Saba. Ya kwanza ni Allahu akbar zote, kinyume cha ile ya kwanza. Ya pili ni kaulu sami Allah, ni kaulu sami Allahu liman hamida ambayo inasemwa na imam na yule anayesali peke yake. Ya tatu ni rabbana walakal hamd. Ya nne ni subhana rabbil azim. Ya tano ni subhana rabbil ala. Ya sita ni rabbi ighfirli, na ya saba ni tahiyatu ndogo. Mungu akitujalia kesho tutasoma mubtilati swala, vinavyoiharibu sala. Kuna mambo ambayo uko unasali likikutokea hata moja sala inakuwa imeharibika, hata ukakauka ukaendelea. Yako ni mambo manane, tutakuja kuyaelezana huko mwisho. Naam, acha tusome kwanza kitabu alafu maswali yatakuja mwisho, ili tusome hata karatasi moja. Naam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. يقول المؤلف رحمه الله تعالى رحمة واسعة: معتقد المرجئة في مرتكب الكبيرة.
Naam. Leo tunasoma kundi lingine katika makundi potovu ambayo kundi ambalo linaitwa Al-Murji'a. Hili kundi lilianza mwishoni mwishoni wa karne ya pili katika mji wa Al-Kufa, na huyo mji mpaka leo upo, ni mkoa katika mikoa ya Iraki unaitwa Kufa.
Iraki kuna mikoa mingi, lakini mikoa inajulikana sana kwenye elimu ya hadithi na aliitaja sana Mtume ni mkoa wa Kufa na Basra. Na imepokelewa kwamba Mtume wetu Muhammad sallam zama zake alikuwa mara nyingi yuko msikitini anapowafunza maswahaba, Mtume alikuwa anapenda kusema alfitnatu hauna wa yushiru ila jihati al-Iraq. Mtume alikuwa anapenda kusema ile neno sana, alfitnatu hauna, alfitnatu hauna. Anawaambia maswahaba fitna itatokeaga hii ng'ambo hapo, hii ng'ambo. Wanasema wapokezi wa hadithi alikuwa anaashiria kwa mkono wake akionyesha ng'ambo ya Iraki. Na kweli ukisoma kwenye historia, kwenye tarehe ya dini, historia ya Uislamu, fitna nyingi zilitokea ng'ambo ya Iraki, nyingi sana. Mpaka Hussein mtoto wa Ali aliuawa ni Iraki, Karbala ni Iraki. Hiyo hiyo Kufa hii ndio palianzia ili kundi. Tulisoma kundi la Mu'tazila tulilomaliza, tulisema lenyewe lilianzia Basra, ni Iraki huko huko. Na vurugu nyingi ziko Iraki mpaka leo, vurugu vurugu. Kwa hiyo ili kundi lilidhihirika kwenye mwishoni mwishoni wa karne ya pili, na mtu ambaye alianza kuzungumza hii masala anaitwa Hamad ibn Abi Suleiman. Ili kundi ni kundi katika makundi potofu, lakini itikadi yake ukifata kwa makini kwenye vipengele fulani ni kama inapingana na itikadi ya Makhawarij na Mu'tazila. Nini maksudio yao? Ili kundi ni kwamba linaonesha msimamo wake kwamba matendo, nitaomba mnifuate vizuri, matendo mema sio lazima ndani ya dini. Wao wanakuonyesha kwamba la muhimu wewe uwe Muislamu tu, kubali kama Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu, na ukubali nguzo tano za Uislamu na nguzo sita za imani. Ama kutenda mema ni accessory, ni accessoire, sio lazima. Kwa hiyo ukiwa tu Muislamu utaingia peponi, sio muhimu. Na ndio maana wakaitwa Murji'a, kwa sababu Murji'a ili jina linatoka asili yake katika fiilu arjaa mkiarabu, na maana ya arjaa mkiarabu ni akhara yuakhiru, yani kuchelewesha. Kwa hiyo na hao wakaitwa Murji'a liannahum yuakhiruna al-amal anil iman, kwa sababu hawa wao itikadi yao wanaonyesha kwamba matendo sio katika imani, na wanazo dalili nyingi tu katika hadith na katika aya, uko na dalili nyingi. Kama haujasoma tauhid au unaweza kwenda komo, na wanakupa mifano yenye iko hai na ilitokea zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nyingi tu. Miongoni mwa hizo wanakuonesha yule jamaa aliyeuawa na Usama ibn Zaid kwenye vita ya jihad. Tulishazungumzia kisa hapo. Yule jamaa ambaye Usama alimuua na akashahidilia kwamba Mtume alimfokea Usama. Kwa hiyo wanakuuliza ule jamaa alisali, alifunga, kinyume cha shahada, kuna tendo lolote la dini alifanya? Sikia nimeeleweka eh? Nakwambia wanakupa na dalili ya pili, yule jamaa aliua watu 99 na alipoenda kumuuliza mufti feki akamkata tamaa, akamwambia wewe hauwezi kusamehewa. Akasema acha tuneneze. Nadhani kisa kinajulikana. Akammalizia na yeye akaenea 100. Lakini baada ya hapo mwingine aliyomuuliza akamwambia Mungu anasamehe madhambi yote, lakini vizuri mimi ningekushauri usifanyie tauba hapa, ila ufanyaje? Hama, kwa sababu sio unakujua kwa muuaji, toka uende kijiji kingine, alafu kule ndo utubu. Nadhani kisa mnakijua. Swali linakuja, wakati ujamaa alitoka akaenda, kuna ibada alifanya hapa katikati? Kuna sala alisali? Kuna Qur'an? Kuna dhikri? Na kisa kinaonyesha kwamba alifia njiani, si ndio hivyo eh? Mtume anasema wakaja malaika wa rahma na malaika wa ghadhab, kila mmoja anasema huyu ni mteja wetu. Kesi akaikata nani? Allah. Mungu akamwambia msigombane, akamwambia pimeni masafa kuanzia alipotoka mpaka hapo amefia, na kuanzia hapo amefia mpaka kule alipokuwa anaelekea. Penye patakuwa pamebakia masafa madogo, yani kisha tembea sehemu kubwa, ndio mtachukua wenye ng'ambo yao wachukue.
Kwa hiyo akapima alipoanzia mpaka pale na kwenye alikuwa amebakiza. Ikaonekana kwamba alikuwa ameshatembea sehemu kubwa. Yaani ile kufikia kulea na kuelekea palikuwa pamebakia padogo. Kwa hiyo ikaonekana hawa wa rehema wameshinda kwa sababu nia yake ilikuwa inaonyesha kisha tembea sehemu kubwa. Wanakuuliza we, huyu jamaa kwa mujibu wa hadithi anaenda wapi? Lazima utajibu ni peponi, hakuna jina, hakuna la tatu. Kwa hiyo anakuambia alisali, alifunga. Kwa dalili kama hizo wanazo nyingi sana. Kwa hiyo wao wanakuonyesha kwamba haya masuala ya kusali ndio tusali, lakini msiwakazie watu sana. Mwenyezi Mungu atulinde hilo kundi lisije huko. Maana wale watu ambao kwenye ibada ni wazito ili ongo kweli. Naam, ndio murji'a. Ikra walad.
أولا تعريف الكبيرة عندهم.
Naam, wao wanasema ni dhambi gani?
نقل الأشعري عن المرجئة اختلافهم في حد الكبيرة والصغيرة على مقالتين.
Naam, hiyo mimi sina
هنا زيادة.
wallahi ma indi hadha hukmu almurji murtakab alkabira indahum.
طيب حكم مرتكب الكبيرة عندهم في الدنيا.
Naam, wao wanasema nini? Kwamba mwenye kutenda madhambi makubwa Muislamu duniani. Hao murji'a wanasemaje? Fuata vizuri hapo.
يعتقد المرجئة أن مرتكب الكبيرة مؤمن كامل الإيمان.
Rudia hilo neno walisikie vizuri.
يعتقد المرجئة
Murji'a hili kundi linaitakidi na kukiri ya
أن مرتكب الكبيرة
kwamba Muislamu yoyote atakayetenda dhambi kubwa, Muislamu atakayezini, Muislamu atakayekunywa pombe, Muislamu atakayeiba, almuhimu tu asitendi shirki kubwa, lakini dhambi yote kubwa, wao wanasema yuko aje?
مؤمن كامل الإيمان.
Yaani yeye ni mwaminifu tena yuko na imani imekamilika. Kwambia yani wako na lugha, wako na kaida yao hawa murji'a, Mwenyezi Mungu awaongoze. Wanasema kwamba la yadhurru ma'al kufri ta'a, la yadhurru ma'al kufri ta'a. Mtu akishakuwa ni kafiri au makafiri, hata akimtii Mungu aje, yani ni kafiri akawa mpole, kafiri akawa na roho nzuri, kafiri akawa anatoa sadaka, itamsaidia mbele ya Mungu? Haitamsaidia. Kwa hiyo anaigeuza na huku, la yadhurru mal iman almasi, kwamba ukishakuwa uko mwaminifu, unamkubali Mungu ni huyu na Muhammad ni mtume wake na malaika wako na moto uko na pepo iko, hata ukifanya maasi abiharibu kitu. Sio kama lugha inaeleweka. Kama vile wamevigeuza, uko kafiri lakini na roho nzuri na unatoa na nini, ule ukafiri wako utakusaidia? Madama tuko kafiri, hata ufanye wema aje ni jikoni. Kwa hiyo kinyume chake wanakuonyesha ushakuwa mwaminifu, hata ufanye madhambi aje, wewe ni wapi? Pepo. Ndio maana wanaitakidi hili kwamba anna murtakabal kabira mu'minun, huyo ni Muislamu tena sio tu kawaida, kamilul iman, yani imani yake imekamilika. Yani wazuri kusema wana ujamaa wala tajasasu, ya kuhusu tuachane wazima, kikubwa tu si mwaminifu, na hasa waivishe. Unakutanaga kalima tauhidi kwenye mdomo saa zote, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ili tu na mwakimwona bwana Muislamu huyu, hayo mengine hayumo. Kundi mbaya sana. Naam,
وهذا بناء على أصلهم في إخراج الأعمال من الإيمان.
mtu anaweza kujiuliza kwa nini hao jamaa hawana akili? Ni kwa sababu wao kuna kwa itikadi yao ya asili kwamba ni matendo, matendo sio katika imani. Mkumbuke kule mwanzo tulisomeshana, tatizo lenu tunapoendelea mnaenda mnasahau. Tulisomeshana kama kwenye msimamo wa sunnati wal jamaa, imani imejengeka na vitu vingapi? Vitatu. Acha tukumbushe, hapo tutaulizana mwisho. Tulisema ni kaulu bil lisan, ni kutamka kwa ulimi, wa intikadu bil qalb, na kukiri kwa moyo. Tukamalizia la tatu tukasema wa amalun bil jawari, na kiwiliwili kutia katika matendo. Matendo. Kwa hiyo ni vitu vitatu, ni kutamka kwa ulimi, kukiri kwa moyo na matendo. Na haya ndio huwa tunayafanya. Tizama mtu tunapomtoza shahada kwenye madhehebu yetu, tunamwambia nakiri kwa, natamka kwa, na baada ya shahada huwa tunamwambia aje msikitini kufanya nini?
Kusali kitendo, yani vyote vitatu. Sasa wao sio hivyo, sio lazima. Akishatamka tu shahada mwacheni, akitaka atasali, kama hataki hakuna problem. Tena kwambia ni mwaminifu safi na peponi ataenda. Naam.
وأنها ليست داخلة في مسماه
Naam, wao wanakuchukulia hivyo kwamba matendo hayamo katika imani, sawa na kitu tulivyosema mwanzo. Naam.
على ما تقدم تقريره.
Naam, tuliyataja hayo. Ndio.
وقد نقل العلماء هذا المذهب عن المرجئة في حكم عصاة المسلمين
Naam. Wa musammahum.
ومسماهم عندهم.
Naam.
يقول ابن حزم: اختلف الناس في تسمية المذنب من أهل ملتنا، فقالت المرجئة: هو مؤمن كامل الإيمان إن لم يعمل خيرا قط ولا كف عن شر قط.
Mudhnib. Naam. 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 Zito sana. Wanazuoni wetu katika wanachuoni wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa akiwemo al-Imam Ibn Hazm anasema kwamba wale Murji'a katika makundi yao tofauti, wao walitofautiana al-mudhnib min al-muslimin min ahli millatina, atakayefanya madhambi katika Uislamu huyo anakuwa na hukumu gani? Murji'a wao wakasema wazi, huwa mu'minu kamilul iman. Jamani, acheni kutizama makosa ya watu, hata kama amefanya madhambi huyo ni muaminifu, tena imani yake imekamilika. Mbaya sasa, wa illam ya'mal khairan qat, hata kama hajawahi kufanya khairi hata hii, kikubwa tu awe alitamka shahada na asiwe mnafiki ndani ya nafsi yake, yani asitamki kwa uongo, awe ni mkweli ndani ya nafsi yake na aitamke kwa ulimi wake. Huyo ni mwaminifu, imani yake imekamilika, hata kama atakuwa ametenda madhambi. Wala kafa an sharrin qat, hata kama atakuwa ametenda madhambi, huyo ni mwaminifu. Hiyo ndio itikadi yao. Sheikhul Islam anasema nini?
وقال شيخ الإسلام ابن تيمية في سياق ذكر مذاهب الناس في العصر: فقالت المرجئة جهميتهم وغير جهميتهم هو مؤمن كامل الإيمان.
Naam. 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 Ndio itikadi yao hii, kwamba Jahmia na wale ambao kidogo wanawapinga, kwa sababu na hawa wa Jahmia ni mmoja miongoni mwa kundi la Murji'a. Naam, Jahmia ni kundi ambalo liliundwa na mtu anaitwa Jahm ibn Safwan, na lenyewe ni moja katika haya makundi ya Murji'a. Wote wanakubaliana hivyo kwamba Muislamu mtenda madhambi hata kama asali, huyo ni mwaminifu ambaye imani yake imekamilika. Mungu awaongoze. Naam.
وقال في موطن آخر: فقالت الجهمية والمرجئة قد علمنا أنه ليس يخلد في النار، أنه ليس كافرا مرتدا،
Naam, wanasema hivyo. Naam, wanasema hivyo kwamba Muislamu anapokuwa ametenda madhambi, tumeshafunzwa kwamba akifa hata kama hajatubia, la yukhlad fi nar, hatokaa motoni milele. Si ndio hivyo eh? Na atakapokuwa yuko duniani sio kafiri kwa sababu hajaritadi. Kwa hiyo pamebakia nini? Kama sio kafiri hajaritadi. Na akifa japokuwa nyie mnasema na madhambi, hatokaa motoni milele. Pamebaki nini? Maana ni mwaminifu. Naam.
بل هو من المسلمين.
Naam, yani ni katika Waislamu bila shaka. Kama hajaritadi na kule hatokaa motoni milele, maana yake ni katika Waislamu.
وإذا كان من المسلمين وجب أن يكون مؤمنا تاما.
Hakuna nini nakwambia, na kama yuko katika Waislamu hakuna vya hivi wala vya hivi, ni lazima awe ni Muislamu waliokamilika. Hakuna Muislamu robo robo, hakuna Muislamu nusu nusu. Ukishakuwa kwa Muislamu lazima uwe Muislamu ufanya nini? Umekamilika. Kwa hiyo masuala ya dhambi na makosa hiyo, tena ukimshupalia anakupa dalili. Si Mtume alisema kullu bani adam khata wa khairul khata'ina, ndio umbile letu Mungu alituumba. Kila binadamu ni mwenye kukosea, na mbora kwa wale wenye kukosea ni yule anatubia. Kwa hiyo kama tunakosea ndio maumbile Mungu alituumba. Kama gisi katika maumbile yetu Mungu alituumba lazima tule, huwezi kujikaza kula. Na ndio katika maumbile Mungu alituumba lazima tukosee. Hiyo sio problem. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam.
وبناء على هذا القول يقطع المرجئة لعامة المسلمين بالإيمان،
Naam, kama mmenifuata vizuri, Sheikh anasema kutokana na msimamo huyo ni kwamba ili kundi la Murji'a linachukulia kwamba Waislamu wote, yani nao wenye wamesilimu leo, nao wenye walisilimu mwaka jana, nao wenye walisilimu kabla ya miaka 20, na wale mnaita masalafu swaleh, na wale maswahaba na mtume, yani nyinyi wote imani yenu iko sawa na nyinyi wote imani yenu imekamilika. Hakuna vya kushindana hapo. Naam.
وأن دار دار الإيمان،
Hakuna nini, na sote tuko katika jumba moja, yani si wote tuko ni waaminifu. Naam.
يبنون على ذلك سائر الأحكام.
Kwa Kwa hiyo wakishachukulia hilo, basi hukumu zingine zote zinazofuata wanajengea hapo. Yaani zile hukumu zote zinahusu Waislamu, wao wanakuonyesha kama hamna problem. Miongoni mwa hayo,
يقول الأشعري: وأجمعت المرجئة بأسرها أن دار دار الإيمان وحكم أهلها الإيمان إلا من ظهر منه خلاف الإيمان.
naam, naam, naam. Kwa hiyo Murjia walikubaliana ni hilo kwamba Waislamu wote ni kitu kimoja na wakahukumiwa kwamba wote ni watu wa imani isipokuwa yule Muislamu ambaye atakayeonyesha kinyume na hivyo. Yaani mfano akawa ni mnafiki na unafiki wake ukadhihirika. Kinyume na hivyo la. Naam. Hiyo ni duniani kwamba kila mtenda madhambi, kila Muislamu ni Muislamu ambaye imani yake imefanya nini? Imekamilika. Twende saa akhira, wanasemaje?
حكم مرتكب الكبيرة عندهم في الآخرة.
Naam, sasa huyo Muislamu akifa kule akhira itakuwaje?
نقل أصحاب الفرق والمقالات مذهب المرجئة في مرتكب الكبيرة وأنهم يعتقدون أنهم في الجنة.
Naam. Hakuna problem. Yaani wenyewe sio ile Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa sawa.
Salamu alaikum. Na Mtume anasema
Allah musta'an. Naam. Katika msimamo wao wanaonyesha kwamba yule waliosema ni mwaminifu aliyokamilika imani kutokana na makosa yake aliyofanya, sawa na msimamo wa Sunnah wal Jamaa. Wao walisema hata kama atafanya madhambi imani yake imekamilika. Hiyo ni duniani. Kwa hiyo akifa kule kwa Mungu wanasema kwamba annahum fil janna, yani anaenda wapi? Peponi. Sisi kwa Ahlus-Sunna tunasemagaje? Kama amekufa Muislamu ana madhambi makubwa na hakutubu alafu akafa, anaenda wapi? Nani matajibu? Ni mtu mmoja. Naam. Naam, tulisema hivyo. Anakuwa kwenye utashi wa Allah. Yaani Mungu akipenda atamwadhibu kwa kuwa alikosea au wao sio hivyo. Yaani moja kwa moja tu. Akifa yuko na madhambi makubwa anaenda wapi? Peponi. Swali linakuja, kwa nini? Kwa nini waseme anaenda peponi? Nani kaelewa? Naam.
Kwa sababu wenyewe itikadi yao wanaamini kuwa matendo hayana nafasi.
Hayana nafasi. Kwa hiyo yale madhambi hayaharibu kitu. Maadama ni Muislamu, hata ndo amekufa hivyo, hata amekufa kwa pombe mtumbo shehe. Anaenda zake, dini itakuwa ni mchezo hii. Naam.
ولا يدخل أحد منهم النار.
Aha, hapo ndo ameenda mbali. Wala hakuna hata mmoja katika Waislamu ataingia motoni. Na wako watu wanakuwa wanarupokwa maneno kama haya. Bwana, moto Mungu ameuweka ni haswa kwa washirikina na wanafiki. Waislamu hapana. Nani kakwambia? Nani amekwambia kama Waislamu watapita kule? Mungu atakuwa ni baba yetu. Ndio maana tubaki pale pale. Si Mungu alisema mwenyewe yudkhilu man yashau fi rahmati. Yeye Mungu ndio anamuingiza mtakaye katika rehema yake. Rudi kwenye tafsiri. Rehema yake anakusudia ni pepo. Ni Mungu ndio anamuingiza mtakaye pepo. Kwa hiyo mwisho hatuna shaka, mwisho kule motoni patabakiaga tu ni makafiri na washirikina na wanafiki. Lakini kusema kwamba hawatoingiaga, la, kaifa dhalik, utaingia. Wale ambao Mungu hatawasamea wataingia. Naam.
وإن فعل ما فعل من الذنوب والآثام.
La haula wala quwwata. Wanasema hatoingia Muislamu motoni. Rudia hilo neno.
وإن فعل ما فعل من الذنوب.
Naam. Afanye atakayofanya katika madhambi na makosa, hatoingia motoni. Mbona inakubali mzee? Haiwezekani. Kati Mungu ametia moto juu viumbe waende, tena akatuonyesha kwamba wakudu hannasu walhijara, kuni zake ni binadamu na mawe. Na ndo alivyo hivyo. Yaani wao wanakuonyesha murjia wake wewe Muislamu tu tayari peponi umekwenda. Naam.
نقل الملطي عن بعضهم أنه يقول: من قال لا إله إلا الله،
Man, soma vizuri. Man qala.
من قال لا إله إلا الله
Naam, wao wanaitakidi, huyu anasema kwamba katika itikadi yao wanasema Muislamu yote atakayeshahidilia kalimata tauhid, akasema hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Aha.
وأن محمد رسول الله
Na akakubali kwamba Muhammad ni mtume wa nani? Wa Mungu. Aha.
وحرم ما حرم الله
Na akaitakidi na kuharamisha kila ambacho Mwenyezi Mungu aliharamisha. Aha.
حل ما
Na akahalalisha kila ambacho Mwenyezi Mungu alihalalisha.
دخل الجنة إذا مات.
Bas akifa tu iko na hiyo itikadi anaingia peponi. Allah ajalie pepo hiyo, ndio mafikio yetu. Naam. Naam.
وإن زنى وإن سرق وقتل وشرب الخمر وقذف
La haula wala quwata illa billah. Hata kama huyo jamaa akishakuwa na itikadi wa inzana wa insaraka, hata kama akiwa mzinifu, hata kama akiwa mwizi, wakatala, hata kama akiwa muuaji, washariba alkhamr, hata kama akiwa ni mlevi, wakadhafa almuhsanat, hata kama atakuwa anawachafua wanawake wa Kiislamu wanaovaa wamejikamilisha. Yeye akasema msiwaone wao na jilbabe zao na nikabu zao, masutwa waguruguru, hata kama akawachafua. Naam, ya rabbal alamin, hata kama akiacha kusali, hata kama akiacha kutoa zaka, hata kama akiacha kufunga, ha?
وترك الصلاة والزكاة والصوم، إذا كان مقرا بها يصوف توبة لم يضره وقوعه على الكبائر وتركه للفرائض.
Naam, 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 akiwa tu yeye anaitakidi hivyo yale tuliyotaja kule mwanzo, Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wake, hiki Mungu ameharamisha, hiki Mungu amehalalisha. Hata kama akitenda hayo makosa yote tumeyataja, hayaharibu chochote kunako imani yake na ataingia peponi. Kwa hiyo kufanya madhambi au kutotekeleza faraidh sio probleme kwao. Naam.
ونقل في موطن آخر عن صنف منهم أنهم زعموا أن من شهد شهادة الحق
Naam, inasema nini? Naam, yoyote ambaye atakayeshahidia kalima ta tauhid,
دخل الجنة وإن عمل أي عمل،
naam, ataingia peponi hata akitenda matendo yaje mabaya.
كما لا ينفع مع الشرك حسنة كذلك لا يضر مع التوحيد سيئة.
Naam, kadhalika la yadhuru ma tauhid. Naam, ndo kaida yao hiyo. Wanasema kama la yanfau ma shirki hasana, kama vile vile ukiwa uko mshirikina hata ukatenda jema halitokunufaisha na chochote. La yadhuru ma tauhid sayyi'a. Kwa hiyo ukishakuwa na tauhid kwa Muislamu, hata ukifanya madhambi hakuna problem, utaingia peponi. Wazamu
وزعموا أنه لا يدخل النار أبدا وإن ركب العظائم
Muislamu haendi huko moto. Wa in rakiba al'idham, hata kama atatekeleza mazambi makubwa, wataraka alfaraid, na akaacha kutekeleza faradh, sala tano, hija, saum, sio problem. Wa amila, na akatenda mazambi yaliyokuwa makubwa.
الكبائر.
Kwa kweli tuishie hapa, maana hao jamaa nasikia hata wananiuzi. Tuishie hapa, tutoe azana, tuulizane maswali.